Peoples. Haitoshi, mbona kama mjiamini? Mpo sehemu salama. Hebu kidogo achieni koo, katibu mkuu na makamu waone hapa kuna watu, sawa? Peoples. Peoples. Hakuna mpaka. Nashukuru. Naona wengine bado kidogo sio mbaya, ndio siku ya kwanza mwingine kuja anaonana na Mnyika leo siku ya kwanza, anamuona Heche mitandao. Nani mara ya kwanza kabisa kuonana na Heche live? Hebu nyosha mkono nikuone. Mheshimiwa Heche, unaona kazi. Na mara ya kwanza kabisa leo mtu anasema da, ndo namuona Mnyika live hivi. Hebu nyosha mkono. Mheshimiwa Mnyika, unaona eh? Kwa hiyo hii ndo sababu ya sisi sasa kusema tuanze shughuli ya namna hii, kukutana na vijana, tuongee, tupige story, tubadilishane mawazo. Tukitoka hapa tunaamini huji kama ulivyotoka, ulivyokuja, si ndio? Utatoka na kitu. Mimi ukiondoa ni mwenyekiti wa kanda, mjumbe wa kamati kuu na ni mwenyeji wenu eneo hili, mimi ni shuhuda wa programu za vijana wa Chadema ambao wamelelewa, kukuzwa na kukulia ndani ya chama. Kwa mimi nimesimama hapa nitakuwa ni ushuhuda ambao uko hai. Kwa majina naitwa Boniface Jacob, ni mzaliwa wa hapa hapa Ubungo Maziwa, ng'ambo ya huu mto ndio nimezaliwa. Nimesoma makuburi hapo Mabibo, kwa wanaoenda kanisani kule Katoliki na KKKT wanapajua shule ile, sekondari Kilimanjaro, advance Kigonsera. Alafu sisi hapa zamani tulikuwa tukiwa wadogo tunaenda kuokota peni na penseli chuo kikuu, palikuwa na dampo kubwa. Lakini stori za zamani za watoto lazima tuje tusome UD. Kwa kwenye kupambana pambana nikawa mwanafunzi wa University of Dar es Salaam. Sasa ukiondoa tu ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam, lakini nina ushuhuda wa mapambano na harakati nilivyokutana na Chadema nikiwa chuo. Kwanza nilipomsikiliza mwanasheria mkuu wa chama Dr. Nshala, nimegundua la kwanza kwenye kikao hiki, na mimi sijatoka bure. Hii wevu ya vijana namna hii, Mheshimiwa Makamu, ni kila miaka 20. Miaka 91, 92 mpaka 95 palikuwa na harakati ya vijana hivi vyuoni. Alafu ikitoka hiyo wevu, vijana wanaofuatia hapo nyuma wanadorora, panakuwa kimya. Inachukua miaka 20 tena kutengeneza vijana wengine. Ikaja mwaka ya wevu ya mwaka 2004 mpaka 2010. 2011 hapo vijana kuwapata kwa tabu. Mimi pamoja nimekuwa hapa na nimekuwa kiongozi wa Chadema, Mheshimiwa Mnyika ni shahidi, kupata vijana wa vyuo kama hivi mara ya mwisho ilikuwa 2011. Hapa katikati tulikuwa na chama kikubwa, lakini ukiita watoto wa chuo wakijaa sana 30. Na mimi nimekuwa mgeni rasmi wa mahafali ya Chaso zaidi ya 10. Sijawahi kwenda kwenye mahafali ya Chaso wako 50 au 100. Lakini leo kwa mara ya kwanza wevu imerudi miaka 20, tumejaa hapa ukumbi tumeujaza. Maana yake nini? Maana yake humu ndani kuna kina Heche, humu ndani kuna wakina Mnyika, na humu ndani kuna wakina Boni Yai kwenye kundi hili. Ile wevu ya miaka 20 iliyopita ndio ilikuwa na kina Mbatia, ilikuwa na kina Dr. Nshala, ilikuwa na kina Tundu Lissu 91, 92 mpaka 95. Alafu wevu ile inakuja nyingine. Ina maana nyinyi kwenye wevu hii tusipofanya vizuri mafunzo, kuwatia moyo, ujasiri, kuambia nini dhumuni lenu kama vijana kwenye nchi hii, maana yake ni 2036 huko au na 40 ndio tunaweza kuja kupata tena vijana kama nyinyi wakasema wanasimama kwa ajili ya nchi hii. Na mimi kama Chadema nitahakikisha chama changu kinavuna mavuno mazuri kutoka kwenye kundi hili la vijana. Sisi tukiwa chuoni hapo UD 2006 mpaka 2010, Mnyika alikuwa Mheshimiwa DJ weka vizuri. Mheshimiwa Mnyika ndo alikuwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema. Tulikuwa tunafanya kukutana pale inaitwa Sisimizi, pembeni ya daraja hili la Ubungo hili. Chini palikuwa na baa inaitwa Sisimizi. Alafu huyu Kitila wa mboga mboga Alikuwa ni mwalimu wa UD, ndio tunatoroka naye kukutana na kina Mnyika, kimeza kina watu 10. Katika ile meza watu 10, Mheshimiwa Mnyika, hakuna mtu ambaye hajawahi kuwa mbunge. Mimi tu ndio sijawahi kuwa mbunge, nimekuwa meya. Yaani ndio nimekosa sana. Lakini tulikuwa tunafanya kumuita Mnyika, Mnyika anakuja mkurugenzi wa vijana Chadema, tunakutana naye Timizidaa. Mheshimiwa Heche wanaendesha harakati zao kanda ya Ziwa na wao vijana. Tumekutana mara ya kwanza mimi na Heche 2010, kwanza 2008 kwenye uchaguzi wa vijana, alafu 2011 Mheshimiwa Heche anakuwa mwenyekiti wa vijana. Tumekutana pale Migombani, tumekutana vijana kutoka mbalimbali, tunapambana Heche awe mwenyekiti wa vijana na sisi vijana wa UD na wao kanda ya Ziwa. Tunasema kijana yupi akisimama atakuwa na maslahi ya kusimama dhidi ya vijana nchi nzima, na akisimama eleweke. Tukapiga kura, tunaondoa na Heche na tukakubaliana kila mtu agawane na zoni yake, tuhakikishe Heche anakuwa mwenyekiti wa vijana 2011. Wenzetu tulikuwa nao sasa hivi kidogo wamekengeuka wengine, na kina huyu Silinde ni sehemu ya watu, ametoka chuo mwezi wa 7, mwezi wa 10 mbunge, alafu Songwe kule Tunduma, jimbo la Tunduma. Mimi 2009 kabla ya kumaliza chuo nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili niligombea serikali ya mtaa hapa, huu mtaa wa Ubungo Kisiwani, unaanza Kisee mpaka Ubungo Mataa mpaka Ubungo Maziwa. Natoka chuoni kwenye kipindi, napanda juu ya stuli, napiga nondo kuambia wananchi wanichague mwenyekiti wa mtaa. Alafu nikashindwa kwa kura chache sana. Lakini mwaka uliofuata 2010 namaliza chuo mwezi wa 7, mwezi wa 10 na kuwa diwani wa kata ya Ubungo. Sasa kwa nini nawaambia mwezi wa 10, mwezi wa 7? Ndio hofu ya vijana ilipo hapo. Hapa ndani kuna wabunge na kuna watu wana akili ya kugombea udiwani na kuna mamea. Akili yao ni kama tulivyokuwa tunawaza sisi. Mimi sina hela, nitashindaje ubunge? Kweli si kweli? Kwa sababu sisi vijana kwenye maisha yetu na malezi yetu, CCM walivyotengeneza nchi hii, tunaamini mbunge ni mtu mmoja ana tumbo kubwa sana, kweli si kweli? Ana magari mengi sana, kweli si kweli? Ana ligorofa, kweli si kweli? Huyo ndo tunaamini anakuwa mbunge. Sisi Chadema kupitia Mheshimiwa Mnyika, Mnyika amegombea jimbo hili la ubunge 2005 na miaka 24. Alafu mgombea wa sisi ni waziri wa kilimo Kenja. Alafu anagombea na Mnyika miaka 24. Na Ubungo na daa nzima ikasema Kenja kamuibia yule mtoto. Sasa pata picha varangati na vurumai iliyofanya Mnyika mpaka nchi iseme yule waziri wa kilimo kamuibia yule kijana. Na Mnyika ana gari moja tu. Mimi nimeshinda udiwani, sikuwahi kuwa na pikipiki, sikuwahi kuwa na gari. Nilipiga hesabu mtaa huu na mitaa mitano kata hii. Tulitoa photocopy black and white kama 30,000. Tunapita kila nyumba. Mwezi umeisha, nyumba anasema kipeperushi chenu nacho. Hatuna uwezo wa mikutano, lakini tuna uwezo wa kutembea nyumba kwa nyumba. Hali kadhalika vijana wenzetu walienda kuwa madiwani wakina Chagulani kule Igoma Mwanza. Wakina Silinde maliza mwezi wa 7 wakaenda kugombea Tunduma wakashinda. Mpaka nikasema au na mimi nimekosea kuchagua udiwani, mbona wengine wamejaribu bunge wamepata. Kwa hiyo by then fikra ya kwamba mbunge ni fedha, mbunge ni rasilimali muonekano, ni hapana. Sisi Chadema ndio chama cha kwanza kuonesha imani kwa vijana kwamba ubunge ni mawazo na fikra mpya. Wananchi wanaweza kumchagua diwani, mbunge kutokana na fikra zake za mawazo. Nchi yetu inasema kijana akiwa na miaka mingapi anakuwa mbunge? 21, si ndio? Sasa humu maana kama tuna 22, wote mna sifa kuwa wabunge. Alafu sifa nyingine ya CCM ni kujua kusoma na kuandika. Nyinyi mnajua na Kiingereza na mnasoma mavitabu volume page 400, mnawashinda watu wa CCM kwa sababu gani? Mimi nimeshinda udiwani hapa, niliyekuwa nagombea naye alikuwa ni wakili wa mahakama kuu, tajiri. Naambiwa huyu ndio wakili wa Richmond. Kipindi hiko Richmond ni kashfa ya bilioni na mabilioni. Mimi sina bodaboda, sina gari. Nikienda wananchi wakiniuliza tumeambiwa unakaa geto, nawaambia Diwani wa geto ndo mzuri, hana mbwa, hana mlinzi. Ukiwa na shida na mudi unafungua mlango na kugongea unaondoka. Wakasema huyu ndo tunampenda. Kwa wananchi wanapenda mtu anayefanana nao. Sometimes ukiwa na fedha, itifaki kubwa, ulinzi mkubwa, unajitenga na wananchi. Ni wewe unavyojiamini. Kwa humu ndani kuna jimbo, mimi mwenyekiti wa kanda, eti naambiwa kwenye majimbo Mkuranga inapita bila kupingwa. Mkuranga ni kilomita hapa 70 au 60 kutoka hapa tulipo. Kuna kijana mwenzetu wa chuo anajenga jimbo Tunduma, hana mia mpaka anakuwa mbunge. Jimbo lake Tunduma, maana yake huyo juu Ijumaa anatoroka anaenda kujenga jimbo, Jumatatu anakuja kwenye vipindi. Hapa wewe kuna jimbo liko Mkuranga linapita bila kupingwa na kijana yupo anataka ubunge. Huna haja ya kwenda Rukwa, Katavi, Mbeya, wapi. Tafuta jimbo la karibu lenye matatizo ya wananchi, jiweke karibu, anza kupiga mzigo. Lakini la pili, kwa sababu ya muda, changamoto kubwa ya vijana hii fukuza fukuza chuo, kutishiwa ni hivi, tukubaliane. Sisi tulikuwa tunaitwa wazee wa migomo. Kitu nilichokigundua chuo, ukijifanya unasoma sana ndo akili hamna. Kweli si kweli? Alafu sisi tulikuwa kila siku tunagoma, yaani hata hujui kesho kuna pepo, unaamka unaambiwa mwalimu ameleta pepa, unalijibu B+. A. Uwezo ukawa una akili wewe ushindwe kujua ni maslahi ya nchi yako. Mimi kwenye ujana wangu, kumbukumbu yangu, siku Lowassa tu imesoma taarifa bungeni ya Richmond. Sisi vijana wa UD tukaandamana kwenda Jangwani, watu 5,000. Yaani tumetoka tu Lowassa, taarifa imesomwa na Mwakyembe, hela zimeibiwa, taifa limeibiwa. Dakika 30 tumeitana kamati, tukaenda kuomba kibali polisi, polisi wakasema hakuna maandamano, tukasema tutaandamana. Tumeanzia Ubungo mpaka Jangwani kushinikiza waziri mkuu ajiuzuru. Na maisha haya kusimamishwa, kurudi, kufanywa nini? Ukiona una uoga, kwanza uoga unatengeneza ubinafsi. Ukianza kusema ah, kwetu masikini, huo uoga unaotengenezewa ujue hata ukisoma huna ukusaidii. Ujasiri wa kwamba hapana, kuna jambo la maslahi ya nchi na wananchi wengi tulifanye bila kujali kitanipata nini, Mungu anakusimamia, unatoboa. Sasa kama kila mwanaharakati na kiongozi mkubwa, Lissu ukiongea naye atakwambia alisimamishwa chuo, Nshala anasema alisimamishwa chuo, Mnyika atakwambia hivyo hivyo, eti hivyo hivyo. Misukosuko ya siasa na harakati vyuoni, kusimamishwa, kufukuzwa chuo ni sehemu tu ya maisha. Sana sana na kutengenezea CV yako ya kuja kuwa mkubwa mbele. Kwa hiyo uoga na ubinafsi usikuzidi kwamba nitafukuzwa kwetu masikini. Anza kupigania umaskini wa watu wengine, Mungu atakuzuia usiwe maskini. Kwani leo niwaulize swali, hawa matajiri wote wenye Facebook sijui nini wakina Elon, ndio tunaambiwa wamedrop chuo. Tafsiri yake sisi kama tuna akili timamu, maana yake tunatakiwa tu drop tuwe kama wao. Maana kila tajiri ukiuliza anakuambia university dropout, university dropout. Sisi tuliojengewa uoga wa kwamba ukifukuzwa chuo hakuna maisha mengine, ndio tumefika hapa. Kuna mtu huyu sasa hivi anaitwa Ali Hapi, Mheshimiwa Mnyika. Kale kalikuwa ka first year tumekapokea, kalikuwa kana harakati kale. Na kamefika tu tumetembea nacho kwenye uchaguzi wa chuo. Kakafukuzwa. Anaanza kulia yule kama mtoto mdogo, ataenda vipi kwao Tabora kwa bibi yake. Hifadhi tukampa sisi nyumbani kwetu hapo Ubungo. Alia first year. Kwamba wewe tulia. Na tunapambana chuo tunarudi. Mheshimiwa Mnyika, wewe ni shahidi. Vijana wa chuo waliosimamishwa na kufukuzwa ambao uliwachukua wakawa wasaidizi wako, leo kuna mtu ambaye hajamaliza chuo? Hakuna. Lakini maisha ya chuo kwenye harakati, kufukuzwa, kusimamishwa, kutishiwa ni kawaida. Ukijua njia yako, sisi wajibu wetu kama chama tusikuache peke yako. Kuna tatizo lolote kijana umepata, communicate immediately. Tafuta viongozi wa Chadema, waambie kuna 1 2 3, mimi nimesema 1 2 3, chuo kimenipinga, kimenisimamisha, kimenifukuza, kimefanya nini. Tutapambana mpaka utarudi chuo na utamaliza degree yako. Hakuna kijana wa Chadema nchi hii, narudia, hakuna kijana wa Chadema nchi hii wa rika letu aliyekuwa chuoni akafanya harakati akasimamishwa chuo au akafukuzwa chuo akashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya harakati, asimame mimi nimlipe fidia. Wote walipambaniwa wakarudi wakamaliza masomo.
Viongozi wakubwa. Juzi juzi wa mwisho hapa ni Rusako, yule wakili. Yule amesimamishwa 3 years au 2 years. Yule tumeenda kupata digrii yake mahakamani, tumekibuza chuo. Leo ni wakili Rusako. Kwa hiyo hii woga woga, ukikaa peke yako unaweza ukahisi CCM wana nguvu, usibishane nao. Hawana kitu. Na hii njia mnayopita ni njia sahihi. Kwa nini? Kama CCM wana vijana wenye akili timamu, mbona kila viongozi wanakopa kwetu? Leo waziri wa mambo ya ndani Chadema tumekarea kuanzia chini mpaka kamebarebare wamekaiba, leo ndio waziri wa ndani. Tafsiri yake UVCCM hakuna wa kufanana na Kale. Yaani sisi kwetu yale ni makapi, kwao wao ni kitu kibora zaidi. Ndio maana wanampa waziri. Hao tunaowataja wakina Silinde tuliofanya nao harakati, kwao ndo mawaziri, manaibu waziri wa UVCCM wa kwao. Mwenyekiti wa UVCCM mkuu wa mkoa wa Iringa, mkuu wa mkoa na waziri nani yuko juu? Kwa hiyo CCM na UVCCM wanajua ukiwa mwenyekiti wa UVCCM taifa, hadhi yako ndio DC. Yule Eli James amekuwa DC kwa kutosha. Alafu akatuibia sisi mwenyekiti wa Bavicha, leo ni waziri wa mambo ya ndani. Hii njia mliopo ndio njia sahihi. Sisi Chadema ndio chama pekee kinachojua kulea, kukuza vijana katika fikra yenye akili timamu, uchawa. Lakini la tatu, sababu ya muda nimalizie, wasemaji ni wengi. Cheche za vijana vyuo vikuu. Nimewaambia hapa, sisi tuliandamana baada ya kupata taarifa ya bunge ya Lowassa na era ile iliyopotea ya Richmond, tukaandamana. Lakini maandamano mengine na yakumbuka, tulishawahi kuandamana hapa kwa jambo tu ambalo sio la watu wa vyuo vikuu. Nafikiri ilikuwa mambo ya wafanyakazi ya tume au nini. Yaani wanafunzi mnakaa mnagundua hili ni baya, mnashawishiana, mnapigana simu, mnaandamana nchi nzima. Sisi wanafunzi wa vyuo vikuu tuliopata means testing kipindi hiko zamani, ili upate mkopo lazima uwe na division 1. Na kozi pekee ambayo sio division 1 upate mkopo ilikuwa ni education. Lakini wewe umepata division 1, uko chuo unaandamana kupinga ukiritimba wa ile mikopo kutoka, na wewe ushapata mkopo na ushapata chuo. Kilikuwa kiwango cha juu cha kujizuia ubinafsi. Kweli si kweli? Zamani tungeweza kusema nishapata mkopo niko chuo, kwa nini andamani? Lakini unaandamana kwa vijana wa form 6 na form 5 watakaokuja wasikutane na sera mbovu ya mikopo. Na tulifanikiwa, ubaguzi wa mikopo uliondolewa. Leo hii mna enjoy mikopo hii. Ni watu wamepigana na kusimamishwa na kufukuzwa vyuo. Na wengi waliosimamishwa na kufukuzwa vyuo sio wao walikuwa wanaathirika, walipinga ubaguzi wa kwamba mkopo upate lazima uwe na division 1. Kama ni division 2 ni education au science. Leo kila mtu anapata mpaka vyuo vingine. Sasa la tatu, katika hilo la tatu la mwisho, kuna kauli zinatoka, vijana tunakaa kimya, mnakubali vipi? Kwanza kauli ya kudhalilisha, pili inahusu vijana na vijana wenyewe tuko kimya. Kuna kauli hapa iliongelewa na Chalamila inahusu vijana. Nilitegemea vijana wa chuo nchi hii ndio wangekuwa wa kwanza kuipinga. Sijui kama DJ alishapewa ile kile kipande. Hebu DJ tuwekee kidogo. DJ chap chap kidogo. Chalamila amenukuliwa anasema, kijana mwenye nguvu unauza uduvi, unaingiza kwa siku shilingi 300 3,000. Wewe kijana wa namna hiyo utaolewa. Mlisikia hiyo kauli au mkusikia? Wangapi wanasema hawakusikia?
Kijana wa kiume miaka 30 kapanga uduvi pale, kila siku faida yake akipata 300. Kaka yangu changamka, hayo sio maagano ya mtoto wa kiume. Kwa mtoto wa kiume kuuza uduvi utaolewa,
Mmesikia au nirudie tena? Nirudie.
30 kwa mwezi, Na faida yako ya uduvi ni 15,000. Utashindwa. Kijana wa kiume ana miaka 30 kapanga uduvi pale, kila siku faida yake akipata 300. Kaka yangu changamka, hayo sio maagano ya mtoto wa kiume. Wewe mtoto wa kiume kuuza uduvi utaolewa, utashindwa kupambana na maisha, kwa sababu hata luku ya maji ni 30,000 kwa mwezi, na faida yako ya uduvi ni 15,000. Utashindwa
Mko tayari mkaolewe? Nyinyi vijana wa kiume na waulize, hii ndio fikra ya mkuu wa mkoa na kiongozi wa CCM, kwamba wewe unamaliza chuo na huko unakoenda soko la ajira hakuna, utakuwa mtaani. Tena bora mwenye uduvi, kwa sababu wewe hata mtaji wa uduvi huna. Kweli si kweli? Sasa huyo aliyejikakamua na uduvi, hao wanamtamani matako yake. Wewe ambaye huna mtaji itakuweje? Tafsiri yake na kuandaa, hawa ndio watu wa CCM wanaosubirieni nyinyi mtaani. Nyinyi mko chuo mnafikiri mko sehemu salama, wenzenu wanasubiri matako yenu mtaani, kwa sababu wanajua mtakosa ajira, mtashindwa kujisimamia, hamwezi kupata fedha, na ukiweza kupata fedha, anasema huwezi kumudu maisha hata kulipa kuku. Na huyu anayesema hivi si kwa sababu amekupa ajira umeshindwa, si kwa sababu amekuandalia mfumo mzuri wa ajira umeshindwa. Makamu atakuja kuongea. Huyu anayesema hivi anamaanisha ajira hawakupi, wao wanawapa wageni, fursa wanaziuza, ila wao ukija nje kizembezembe, andaa matako yako wakuoe. Huyo ni mkuu wa mkoa, na kauli hii haikupingwa na CCM, haijawahi kukemewa na kiongozi yoyote kuhusu vijana. Nyie vijana wa Chaso ambao mnajua ni wa Chadema, mko tayari kukubali kauli ya namna hii? Mko tayari kukubali kauli ya namna hii? Tukisema vijana hawana sababu ya kuwa CCM tunamaanisha. Asante sana, Mwenyezi Mungu awasaidie kwa sababu ya muda.